Baada ya tetesi za usajili wa mshambulizi wa klabu ya Yanga ambaye ni kinda wa Simba ambaye alikuwa katika chipukizi ya Simba B, namzungumzia Ibrahim Ajibu Migomba. Bwana, tetesi zinasema kwamba Ibrahim Ajibu ambaye amekuwa akihusishwa na usajili kutoka klabu ya Young Africans kuelekea TP Englebert Mazembe. Bwana, sasa hivi kuna kizungumkuti, kwani inavyosemekana sasa Simba wenyewe wanatajwa kumhitaji kumretain mchezaji wao ambaye amekipiga kwa muda mrefu tangu anachipukia mpaka kuingia katika kikosi cha Simba cha wakubwa. Sasa habari kufikie ni kwamba Ibrahim Ajibu Migomba mwenyewe inasemekana kwamba alikuwa anafanya mazungumzo na TP Mazembe yeye mwenyewe na wala si wakala wala mtu mwingine wa klabu ya Yanga kuweza kumuunganishia, kitu ambacho sasa imeonekana imekuwa ngumu Ajibu kujiunga na vinara hao kujiunga na TP Mazembe. Sasa habari zilizopo ni kwamba Ajibu inaonekana kaangukia mikononi, yani mwa Simba waajiri wake wa zamani. Taarifa tulizonazo ni kwamba Ajibu mwenyewe kutokea kwa viongozi wa Simba wameshindwa kufafanua na wala kuthibitisha kwamba ni kweli Ibrahim Ajibu Migomba atajiunga rasmi na klabu ya Simba au la, kwani Ibrahim Ajibu Migomba mwenyewe inaonekana kwamba hataendelea na klabu ya Yanga kwa taarifa tulizonazo, lakini kwa vyanzo mbalimbali na media mbalimbali zimeweza kudukua na kupata taarifa kabisa kutokea kwa msemaji wa klabu ya Simba. Tunamzungumzia Haji Sunday Manara ambaye amefunguka mengi ya kwamba mchezaji yeyote Tanzania na nje ya Tanzania wana uwezo wa kumchukua wao kama Simba Sports Club, ili mradi jeuri yao ni fedha. Amesema fedha. Hebu msikilize wewe mwenyewe Haji Sunday Manara anavyoongea kwa jeuri. Hii ni baada ya Simba kutwaa kombe la TPL mfululizo msimu wa mwaka 2017-18 na msimu huu 2018-19. Haji Manara.
Kama benchi la ufundi likimtaka, hakuna shaka yoyote tutamchukua, lakini mpaka sasa hivi bado taarifa hizo hazijatoka kwenye benchi la ufundi.
Mtamchukua
Kwa hiyo hivi sasa ibaki kwamba bado hakujafanyika lolote baina ya Simba na Ajibu.
mtamchukua mtamchukua kiulaini.
Nasema hivi, Patrick Aussems na wenzie kwenye benchi wakituambia wanamhitaji mchezaji yoyote yule East and Central Africa, yoyote yule, tuna uwezo wa kumchukua yoyote. Sasa hawajatuambia kuhusu Ajibu, wakituambia siku ya pili tu tunanyakua.
Kibri hiyo mnaipata kutoka wapi? Kibri
Fedha, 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 yes, fedha.
mna fedha, kwa hiyo fedha,
Hatuombi sisi wala hatujawahi kushindisha bakuli kwa ajili ya usajili. We have
kwa hiyo fedha inawazuzua,
fedha, fedha,
fedha inawazuzua,
fedha, fedha.
fedha inawazuzua.
Nasema fedha, tafuta fedha za kufanya chochote chini ya jua hili.
Simba wamesema wana pesa za kumchukua Ibrahim Ajibu.
Asubuhi tu.
Asubuhi tu wanasema kocha wao Patrick Aussems akimtaka tu wao pesa wanayo, na sio Ajibu tu, wanasema mchezaji yoyote.
Ndio.
Lakini Yanga wenyewe wanasemaje kuhusiana na Ajibu dili yake kushindwa TP Mazembe? Wanasema Ajibu alikuwa anawasiliana mwenyewe na klabu ya TP Mazembe na sio klabu. Kwa hiyo lililomtokea limemtokea mwenyewe.